Na ile kibarua yenyu yenye ilikuwa Mombasa Road. Hamkulipwa huko. Unipeleke.
Kwani ulikuwa unataka tulipwe tufanye nani? Si nikilipwa unaona tu.
Si nilikuwa. Si uliniambia hiyo ndo unangoja niende kwenye malo yao.
Malo kufanya nini? Lensa, na nini umekata hapo? Saa hiyo time yote.
Nakata nyanya.
Lensa. Nyanya zingine ziko?
Sinakata nyanya, nataka kupika yawa. Kwani hiyo pia kuna shida?
Anauliza nyanya zingine ziko?
Nyanya nimekata hapa yote, Joadwa.
Sasa nyanya unakata yote, nyanya nne yote unakata ni juu ya mayai mbili jameni. Hiyo ni kusini kuharibu.
Sinataka kupika nayo mayai yawa.
Unafanya tu kitu unajua you want to destroy.
Yawa. Matek nango. Sasa nikikata nyanya pia ni nduru.
Mbona unakata nyanya zote mayai mbili, unataka mayai, kupika mayai aje?
Sinataka mayai kuwe red, kuwe red.
Ikuwe red, kwani nani alikwambia anataka red? Kwani mimi si wa Man U? Kama wewe ni wa Man U, wewe ni Red Devil, enda huko.
Yawa.
Unakata nyanya hapa yote ni nini?
Mbe.
Nimepiga nayo hesabu, nimenunua na nyanya nne wiki mmoja. Wacha kuniletea mdomo.
So ulikuwa unataka nipike na nyanya ngapi?
Usipike na nyanya moja kwa kila meal.
Nyanya moja itatosha mayai mbili.
Hata nyanya moja nusu. Si hii nyanya unafaa maliza hata wiki mbili. Nyanya za hii watu wanatumia, unatumia nyanya aje yote?
Yawa Nyasaye wuora. Nyanya moja inaweza tosha mayai mbili. Ya sasa hiyo si nipike tu mayai.
Sasa ine mbona unakata nyanya ine zote?
Si ndo itoke red imeshikana vizuri.
Red gani? Red. Tunataka kukula red ama kukula chakula? I don't need red.
Yawa.
Red is the color of the devil.
Utamu ya
Wacha kuniambia ujinga. Kama wewe ni devil worshiper uniambie. Unataka kunipeleka kwa devil worshiper.
Utamu wa chakula ni nyanya. Na ndo na kutenge.
Hakuna utamu wa chakula. Hiyo chakula yenye unasikia utamu yake si wewe pia uende utafute. Unajua kuitafuta ama unajua utamu yake?
Sasa utasikia aje utamu?
Utamu sio maana, utamu kitu maana ni kutafuta. Acha kuniletea mdomo hapa.
Sasa nisipike na mani, wewe macho yako tu iko kwa jikoni macho.
Unataka kupika na amani na hujui kutafuta. Amani gani?
Na mbona umetafuta ukaleta nikupikie basi?
Si uwache kama huwezi pika. Mbona unachukua nini? Unapika kata nyanya mbili nne zote kwa mayai mbili.
Mimi nataka nikikula nasikia utamu wa chakula.
Unataka utamu gani?
Hakuna haja nipike kitu yenye sita enjoy.
Hizo ni mdomo ya kusikia utamu. Hizo ni mdomo ya kusikia utamu.
Alafu kwanza ni nini ni mbili.
Nini ni mbili?
Mayai ni mbili. Si nyanya ndo inaiongeza inakuwa mingi.
Wacha kuniletea mdomo. Wacha kuharibu vitu ukiambiwa unaleta mdomo ati nataka kusikia utamu. Utamu yenye haina mdomo yenye haina maana, utamu gani itasikika? Kwani nani ajui mdomo yako?
Ukipika nyanya
Si mimi nimeonja mate yako, sio tamu. Unaniambia nini? Acha kuniletea mdomo bwana. Unaharibu kitu ati usiambiwe. Unaharibu kitu usiambiwe.
sasa ukipika hapa na nyanya moja, si hiyo chakula hata itatosha.
Nyanya moja unafaa ufike nayo hata siku tatu. Nyanya ikiletwa dunga na sindano, finya kwanza maji upike nayo. Ndio ukate kaanze kukata. Wacha kupika nyanya kuharibu. Vitu za hii ni expensive, maisha ni ngumu. Chukua nyanya moja pika nayo siku mbili. Dunga hivi pika na hiyo maji ya ndani kwanza ndio uanze kukata kesho. Wacha kuniambia mdomo mimi. Oh, unaniambia nini? You are very little in my life.
Sasa hizo
You will kill me with the pressure. Utanipatia pressure.
sasa kati yangu na mimi nani anapea mwenzake pressure?
Wewe usiwendi unanipatia pressure.
Mimi nimekupatia pressure aje?
Huwezi leta kitu kwa nyumba tusaidiane.
Nimekupatia pressure sahi aje?
Mbona unakata nyanya nne? That is a lot of pressure.
Nataka nikule chakula nikisikia ladha. Hiyo sasa kuna pressure.
Unasikia ladha na hujui kutafuta, umekaa hapo ndem.
Nilipata kazi hata juzi ukanikataza nisiende kazi.
Kwenda huko. Kazi gani unaweza enda na una papers? People talk about papers. Hata mimi nilipata kazi juu ya papers.
Hiyo kazi hawako wanatafuta papers, hawako wanaangalia papers.
Mimi nilipata kazi juu ya papers. I went to school. I don't know why I met a person with no school. Hukusoma.
You met person with no school na ulikuwa unakimbia ukiniona umkuruka jengo, ulikuwa unakimbia kama swara ukinifuata.
Si nilikuwa nakuhurumia nikulete kwa nyumba kule. Ulikuwa umekonda kama zilibaga. Kwani nani ajui? Unaniambia nini wewe?
Mi nilikuja hapa kama nilibeba kubeba.
Ulibeba nini? Kitu ulibeba ni hiyo bagi yako iliraruka. Kwani nani ulibeba? Kwani nani ajui? Kitu ulibeba ni hiyo bagi yako iliraruka na hiyo akili yako ndogo. Kitu gani ingine ulibeba?
Unadhani hii nduru yako mtu anaweza nona hata?
Oh, ulinaona kwani ulikuja hapa kunona?
Hii nduru yako mtu anaweza nona?
Kama ulikuwa unataka kunona si uende huko uye.
Wewe hadi uko na tumbo inafura, uko na mwili kweli kweli.
Tumbo yangu ni yangu. Tumbo yangu iko free, iko na freedom ya kufura juu inatafuta.
Nikikonda unanona, nikikonda unanona.
We konda, we konda kabisa.
Hiyo ndo furaha yako.
Enda Shakahola, wacha kukonda hapa.
Kama hutaki kukula juu nimepika na nyanya nne uache.
Kwenda huko, wacha kuharibu vitu. Mimi nimekukataza ya mwisho. Kama nimepata uharibu kitu tena, utaenda tu kwenyu. I will tell your mother the story.
Si umwambie.
Nitamwambia mama yako.
Hata mamangu atashangaa tu na wewe. Wewe ni mtu aina gani?
Azangae, azangae.
Nipatie chumvi.
Unatuma nani? Mimi ni mtoto yako. Kama umekataa kuzaa utume watoto, unanituma chumvi.
Yawa. Yaani mtu hata hataki kuona mtu ana nini, anapika na amani.
Eh.
Wewe ni mwanaume na macho yako iko tu kwa jikoni. Wewe ni mwana.
Sasa ningeoa bibi amesoma si angenituma niende nimbukie ndege airport.
Wewe unaweza pata bibi amesoma.
Wewe unatuma unanituma chumvi.
Jua huko soma.
Unaweza pata bibi amesoma.
Ningekuwa na msichana mwenye amegraduate angekuwa ananituma babe, enda unibukie ndege.
Huwezi kuwa nayo, huwezi kuwa nayo.
Wewe unanituma chumvi yenye iko hapo. Oh, nitapata, nitapata.
Huwezi kuwa na msichana mwenye amesoma.
Wanawake si wanaona huku, si ninafanyia wanawake wenye wamejenga manyumba huku wanaona vile I'm very strong.
Unawafanyia tu, huwezi wapata.
Watanichukua, nitapata mama mwingine utazilia hapa.
Ati watakuchukua.
Na mimi nitakuacha.
Si watakuchukua ukuwe shamba boy. Unadhani unaweza wana.
Hata nikiwa shamba boy, bora shamba ni mzuri na lema. Kwani shamba boy, kwani ukiwa shamba boy na uko Karen, unacheza tu na umbwa ya dogi ya chihuahua.
Sasa unadhani mimi ndo siwezi pata mtu? Hata mimi naweza pata mtu.
Nani? Labda oh, yeah, utapata wapi?
For your information, for your information.
Utapata wapi hata mbaba?
Hata kina Samong wako huko.
Labda ukawe sasa Samaonga atakupeleka wapi? Samaonga atakupeleka wapi mwenye ameshinda kwa simu yangu ndio niokolee 50, niokolee 50.
Si atanipeleka kwa, aliniambia kuna ankumu yake mwenye ako na Range Rover.
Unaenda kuishi kwa anko mgani? Kwani unadhani anko yule mwenye ako na Range Rover ni mtu anataka akili? Uko na kizungu? Uko na kizungu? Unajua hata kuangalia side mirror ukiulizwa na kizungu check for me behind. Unajua kuangalia side mirror, hizo macho ni za unaongea ni za uko na kizungu yenye hata mbaba akikwambia hebu niangalilie hiyo side mirror, niangalilie nyuma.
Kwani Range Rover inataka kizungu?
Unajua?
Mbona aniambie, si yeye ako na macho yake ajiangalilie.
Oh, wewe unajua nini? Wewe mwenye hata ukinyo Wewe unaniambia nini wewe?
Sasa kunipigia nduru juu ya nyanya uodwa.
Wewe unajua kukaa hata kwa Range Rover. Hizi ni nyumba za kukaa kwa Range Rover. Utafanya range kiti ya Range Rover iraruke juu umekaliwa na umasikini.
Hata juzi nilipewa lift na mtu wa Range Rover hapa.
Lift gani? Sasa unaona lift ni kitu ya maana.
Hujui tu, hujui tu, hujui tu.
Kitu lift ni kitu ya maana.
Hey.
Watu wanapewa checks, watu wanapewa checks huko nje, wewe unapewa lift. Lift ni kitu ya maana. Lift yenye unaweza pewa hata na mkokoteni.
Mi sikuwa nataka pesa, sikuwa nataka pesa yake.
Huyu huku anataka pesa unafanya nini hapa? Aheri hata ungeenda akupatie pesa utusaidie nayo. Lift watu wanapewa hata kwa pikipiki. Unaongelelea lift. Lift your life.
Hata umenitoa roho ya kupika, hebu niondoke.
Hiyo ni kwenda huko. Unaniharibia nyanya ati nisikwambie. Hizo ni roho ya kutolewa. Mimi natoa roho ya standard. Sio hizo roho ndogo ndogo. Niambia nini wewe?
Yaani mtu hawezi kaa kwa nyumba na amani. Mtu hawezi fanya tu vitu zake za amani.
Ukitaka kukaa kwa
Ukishatoka site umegongwa na simiti unarudi kuniletea stress hapa.
ukitaka kukaa, nimekwambia ukitaka kukaa kwa amani enda kazi utafute, uharibu vitu zako.
Niende kazi nitafute na nilipata kazi hapa ukanikataza nisiende.
Hizo ni kazi ya ujinga ya kuenda kwa wanaume.
Sasa yako yenye si ujinga ni gani? Nibebane na simiti kama wewe?
Ukitaka kukaa na amani enda kwa chama ya Mudavadi ya Amani Party. Wacha kuniletea mdomo.
Mimi hautaniletea sira za watu za foreman.
Mimi hapa sio kwa siasa.
Ukishagongwa na nyundo kwa mkono usiniletee hizo sira zako. Pia mimi umenipata na zangu na pia mimi nilienda kufua. Hautaniletea stress kwa nyumba kila siku. Yao matonga.